Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
Tu watu wa shingo ngumu,
Watu wa shingo ngumu, tusamehe,
hatufai.
hatufai mbele zako, turehemu.
Maana dhambi zangu zimenifunika kichwa, na mzigo mzito kama mzigo mzito zimenilemea mno. Jeraha zangu zinanuka, zimeoza kwa sababu ya upumbavu wangu. Tunachoangalia, anasema jeraha zangu zinanuka kwa sababu zimeoza. Ili jeraha lifike mahali pa kutoa harufu, lazima liwe limekaa muda mrefu. Kwa hiyo anaposema kwamba jeraha zangu zinanuka kwa sababu zimeoza, maana yake ni mtu aliyelimbikiza majeraha ya muda mrefu bila kuyatibu. Na moyo wako unapokuwa na majeraha ya muda mrefu, yale majeraha Biblia inasema yanaoza. Kama vile jeraha la kwenye mwili likikaa muda mrefu bila kutibiwa linaoza, pia majeraha ya ndani yakikaa muda mrefu yanaoza. Na anasema yanatoa harufu. Sasa harufu ya majeraha ya ndani hudhihirishwa kwa matendo na maneno. Mtu anaanza kuwa na matendo ambayo sio ya kwake na maneno ambayo sio tabia yake. Ataanza kuwa mkali, ataanza kuwa jeuri, ataanza kukasirika, ni mtu tu wa kununa. Yaani kwa kweli hakuna ladha ya kukaa na mtu mwenye majeraha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna raha ya kukaa na mtu mwenye majeraha, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo anavikosa vya kawaida. Ile namna ya kawaida ya binadamu inaondoka, anavalishwa hali nyingine na yale majeraha alionayo. Lakini pia ni mtu wa kujihami, mtu wa kujihami hasa akiona kitu kinachofanana na kile kilichomjeruhi. Unajua mtu akishagongwa na nyoka, hata akiona mjusi anatembea hapo chini anaruka tu. Kwa hiyo mtu mwenye majeraha ana tabia ya kujihami, hasa kwenye mazingira yanayofanana na kile kitu kilichomjeruhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana tuliangalia kwamba jeraha zinapokaa muda mrefu mwisho hugeukia mwilini na kuleta sehemu za mwili na zenyewe kuathirika. Tuliona eneo linaloathirika mojawapo ni macho. Macho yanaanza kupata shida. Macho yanaanza kupata shida. Sio watu wote wana shida ya macho ni ugonjwa. Wengine ni hali ya ndani imekaa muda mrefu bila kutibiwa ikapumulia nje. Kuna mambo walipita nayo na hawakupata suluhu mapema. Yale mambo yamekaa kwa kiwango ambacho kimeharibu macho yao. Na wale waliokuwepo tuliangalia kitabu cha Zaburi ya 31 mstari wa 9 na Zaburi ya 6 mstari wa 7. Kwa wewe ambaye ukuwepo unaweza ukanakili hiyo mistari ukaenda kujisomea, kwa sababu sitakuwa na muda wa kuweza kusoma.
Lakini majeraha yanapokaa ndani yako kwa muda mrefu yanaathiri sehemu za mwili, yanaathiri sehemu zingine za mwili. Na tuliona pia kwamba kingine chenye uwezo wa kuathirika ni mifupa. Huwa kuna watu wana mifupa inapasua. Nakwambia sinasikia mifupa na shida ya mifupa. Sio kila anayesumbuliwa na mifupa ni kwa sababu ya majeraha, lakini moja ya kitu kinachoweza kusababisha mifupa kupata shida ni majeraha. Hapo ya kitu kinachoweza kuleta ugonjwa wa mifupa, mifupa kukauka, na saa nyingine ute unaokaa kwenye joints kukauka ni majeraha ya muda mrefu. Majeraha ya muda mrefu yanaweza yakaleta shida kwenye mifupa, kwenye joints. Na kingine tulichoangalia ni hali ya mtu kusahau. Ni hali ya mtu kusahau. Kusahau kutaongezeka sana kwako kama utaendelea kuendekeza majeraha. Majeraha yakikaa kwako kwa muda mrefu yanashambulia uwezo wa ufahamu. Hasa eneo la kumbukumbu linaathirika sana. Hata uwezo wa kusoma saa nyingine unakuwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naongea na mtu fulani. Nilipokuwa nikiongea naye nikamwambia, "Alo, kuna vitu umetunza ndani yako na hivi vitu vitakusababishia 1 2 3." Nikamtajia mambo kama matano. Akaniambia, mtumishi, katika yote matano ni moja tu ndo sina. Haya mengine yote manne ninayo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na uwezo mkubwa, ana uwezo mkubwa sana wa ufahamu. Lakini akaniambia ufahamu umeshuka kiasi ambacho alitaka kuendelea na masomo akaamua kusitisha. Lakini ananiambia ni kwa sababu ufahamu wangu ninavyouangalia hauko kwenye ile level ya kwanza, haiko kwenye ile level ya kwanza. Najua aliponiambia hivi nikamwambia umekaa na majeraha ya muda mrefu. Akaniambia mtumishi wa acha tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu wengine akili zao zinashuka, badala ya kuwa na uwezo kwenda mbele zinashuka chini, kwa sababu kuna namna nafsi zao zimeliwa huko ndani kama vile kutu inavyokula chuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wako utunzwa na nafsi yako. Nafsi ikichoka, uwezo mwingine unachoka. Mungu wetu asifiwe. Leo tutaendelea na sehemu zingine zinazoweza kupata shida. Tumeona kwamba usipotengeneza moyo, roho yako inapata shida na Bwana. Roho yako inapata shida na Bwana. Sawa sawa na tulivyosoma kwenye kitabu hicho cha Zaburi ya 78 mstari wa 8, kwamba kwa sababu hawakujitengeneza moyo, roho yake haikuwa amini kwa Mungu. Sasa eneo lingine linaloathirika kwa sababu ya mtu kuwa na majeraha ya muda mrefu ni eneo la ibada na Bwana. Ni eneo la ibada na Bwana. Roho yako haiwezi kuabudu kama nafsi yako haiko vizuri. Tunaongelea nafsi au moyo kama madhabahu. Ili ibada iwe na nguvu, lazima madhabahu iwe na nguvu kwanza. Kinachoamua ibada ni madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe. Kinachoamua ibada ni nini? Ni madhabahu. Uwezo wa madhabahu ndio uzuri wa ibada. Madhabahu inapokuwa salama, ibada inakuwa na nguvu. Madhabahu ikiathirika na ibada huathirika. Mungu asifiwe. Hakuna ibada bila madhabahu. Ili ibada iwepo, lazima madhabahu iwepo kwanza. Madhabahu ndio ushikilia ibada. Na moyo wako kama madhabahu ni mahali pa muhimu sana kwa ajili ya ibada na Bwana. Naomba tufungue Biblia zetu, kitabu kile cha Zaburi ya 33. Kuna uhusiano uliopo kati ya ibada, kumhudumia Bwana na moyo salama. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya mtu kumhudumia Bwana na moyo salama. Zaburi 33 mstari wa kwanza, na tutaenda kuangalia Zaburi ya 103 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, mpigieni Bwana vigelegele enyi wenye haki, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Nachotaka uone, anasema kusifu kuna wapasa watu gani? Wanyofu wa moyo. Sifa ni sehemu ya ibada. Na anasema ili mwanadamu aweze kumsifu Bwana, anaongelea moyo kama mahali pa muhimu kwa ajili ya sifa mbele za Bwana. Kinachomsifu Bwana sio kinywa, kinachomsifu Bwana ni moyo. Mungu avutiwi na uzuri wa sauti, Mungu anavutiwa na uzuri wa moyo. Kuna mtu ninaongea naye. Kwa hiyo ili uweze kumwabudu Bwana, ili uweze kumpa Bwana sifa, ili uweze kumhudumia Bwana, lazima kwanza moyo wako uwe salama. Moyo ukiharibika, ibada na Bwana na yenyewe huwa inaharibika. Na ibada haiwezi kurejea mpaka moyo umetengenezwa. Mungu wetu asifiwe. Okay, ngoja tuoanishe Zaburi ya 78 na mstari fulani kwenye Biblia. Ngoja tusome ule mstari wa 8 wa Zaburi ya 78, turudie pale. Anasema, naamu wasiwe kama baba zao, kizazi cha ukaidi na uasi, kizazi kisichojitengeneza moyo, wala roho yake haikuwa amini kwa Mungu. Kwa sababu hawakujitengeneza mioyo, roho zao na zenyewe zikapata shida. Kitabu kile cha Yohana sura ya 4. Ili uweze kumhudumia Bwana lazima uwe umejitengeneza moyo. Na ndio maana maandalizi ya moyo ni eneo la muhimu sana wakati unapotaka kumkaribia Bwana. Haleluya. Kwa hiyo moyo ukiharibika, ibada inaharibika. Roho ya ibada hukaa kwenye moyo wa ibada. Roho wa Mungu anapata nguvu sana mahali moyo uko vizuri na Bwana. Yohana sura ya 4 mstari ule wa 23 anasema, lakini saa inakuja na saa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Wamwabuduo imewapasa kumwabudu Baba katika roho na nini? Na kweli. Lile neno roho limeandikwa kwa herufi ndogo, maana yake roho yako. Kwa hiyo roho yako Inaabudu. Lakini elewa, Biblia inasema usipojitengeneza moyo, roho yako na yenyewe inapata shida. Ngoja nikuonyeshe juu ya hiyo kweli aliyoiongea kitabu kile cha waraka wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari ule wa 7. Nilikuwa natafutaga sana nini maana ya kuabudu katika roho na kweli, na hiyo kweli ni nini, na hiyo kweli ni nini. Niliposoma Biblia nikakuta kweli ina maana zaidi ya moja. Kweli humaanisha neno la Mungu, lakini kweli pia humaanisha roho wa Mungu. Kweli humaanisha neno la Mungu, na cha pili kweli humaanisha juu ya roho wa Mungu. Yesu anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini? Ndio kweli. Hiyo ni Yohana kule kwenye sura ya 17. Lakini kitabu hiki cha waraka wa Yohana sura ya 5 mstari wa 7 anasema hivi, naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Roho ndiye afanyaye nini? Ndio ashuhudiaye, kwa kuwa Roho ndiye nani? Ndiye kweli. Kwa hiyo unaona kweli ambayo ni neno la Mungu na kweli ambayo ni Roho wa Bwana. Sasa fungua kitabu kile cha Wafilipi. Kuna kitu ambacho nataka uone. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 3. Ili uweze kumwabudu Bwana katika roho na kweli, lazima roho yako iwe connected na roho wa Bwana. Na roho yako haiwezi kuwa connected na roho wa Bwana kabla moyo wako haujakaa sawa na Bwana. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 3, maana sisi tu tohara tumwabudu Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumainii mwili. Sisi tu tohara tumwabudu Mungu kwa nini? Kwa roho. Nikuulize, kwenye Biblia yako hilo neno roho limeandikwa kwa herufi ndogo au kwa herufi kubwa? Mbona hamuongei tena? Imeandikwa kwa herufi kubwa au kwa herufi ndogo? Kwa herufi kubwa, sio? Elewa, siku zote ukiona neno roho liko katikati ya sentensi na limeanza kwa herufi kubwa, maana yake ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema tunamwabudu Bwana Baba katika roho na kweli, maana yake ni roho yetu ikimwabudu Mungu kwa neema pamoja na Roho Mtakatifu. Kumwabudu Baba katika roho na kweli ni Roho Mtakatifu kuwa partner kiibada na roho yako. Ngoja nikwambie, hakuna namna roho yako inaweza ikamwabudu Mungu kabla haijavuviwa na Roho wa Mungu. Ibada ni uvuvio. Kuna mtu ninaongea naye, kabla hujapata uvuvio wa kiibada huwezi kuabudu katika roho na kweli. Na ibada inanoga pale ambapo Roho wa Bwana ameshaivuvia. Kuna mtu ninaongea naye. Kwa hiyo kumwabudu Bwana katika roho na kweli ni kumwabudu Bwana Roho wa Mungu akiwa anaiongoza ibada yako, akiwa ndiye mtawala wa ibada yako. Nakwambia ukimkaribia Mungu dakika mbili tu unaona machozi yanatiririka namna hii. Kuna mtu ninaongea naye. Na mtu ambaye amevuviwa na Roho, huwezi kumwambia imba, huwezi kumwambia piga vigelegele, huwezi kumwambia shangilia. Mashangilio yako ndani. Unajua kama mashangilio hayako ndani, hata kuyatoa kwa nje ni shughuli. Lakini kama ndani yapo, kutoa kwa nje ni rahisi sana. Ukiona ibada mahali popote ni kame, maana yake wanaoabudu pia na wenyewe ni wakame. Hapo ndio sina marafiki wengi. Msalimie jirani yako mwambie ukiona ibada ni kame, maana yake sisi tumetangulia kuwa wakame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ni kitu kinachotoka ndani kuja nje, sio kitu kinachotoka nje kuja ndani.
Lazima ibada ianze kutoka huku ndani. Na ili ibada ianze kutoka huku ndani, lazima Roho wa Bwana awe mmojawapo katika ushirika wa ibada na wewe. Kwenye kitabu cha Waefeso Biblia inasema hatuwezi kumkaribia Baba bila Roho Mtakatifu. Tunamkaribia Baba kwa Roho wake. Roho wa Bwana ndiye anayetuingiza kwenye maombi, ndiye anayetuingiza kwenye ibada ya aina yoyote ile. Kama vile huwezi kuomba bila Roho Mtakatifu, pia huwezi kumwabudu Mungu bila Roho Mtakatifu. Kama kuomba kunahitajika Roho Mtakatifu, na kuabudu na kusifu kunamhitaji Roho Mtakatifu. Biblia inasema hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Ni hivyo hivyo pia hatujui kuabudu jinsi ipasavyo. Elewa, kuomba ni maneno na kuabudu ni maneno. Kama huwezi kuomba ipasavyo, kwamba huna maneno ya kutosheleza kukaa mbele za Mungu, pia huna maneno ya kutosheleza kumwabudu Mungu bila uvuvio. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yenye uvuvio, unatamani kukaa kwenye haya maombi masaa na masaa. Na ibada pia yenye uvuvio, hakuna mtu anatamani kuondoka kwenye ibada yenye uvuvio. Ukiona watu wanaabudu huko wanaangalia saa, hao watu huko ndani wamefilisika. Msalimie mwenzako mwambie, ili uenjoy ibada lazima Roho wa Mungu awe kwenye ibada. Sasa ibada ni jambo la mtu binafsi. Tukifika hivi ni kama tunaunganisha tu ibada zetu, lakini ibada kama wewe mwenyewe hujaabudu. Haleluya. Na unajua saa ibada imenoga, utajua saa ngapi hata umepiga magoti, utajua hata saa ngapi umelala kifudifudi, utajua saa ngapi, maana yale ni matendo ya rohoni. Roho wa Mungu anakuambia sasa ni saa ya kusujudu, utajua saa ngapi umesujudu. Unajua Roho wa Bwana ni kama anachukua ibada iliyoko pale kwenye kiti cha enzi anaihamishia ndani yako. Unaabudu kama vile kwenye kiti cha enzi wanavyoabudu. Hivi kuna mtu naongea naye? Kuimba ni zaidi ya kutoa sauti, ni kumimina moyo wako kwa Bwana. Sasa moyo ambao uko salama ndio huo unamiminika. Moyo ambao sio uko salama ni mkavu. Ukiumimina hivi haumiminiki. Tena ukiuingiza kwenye ibada ili ukalime. Kuna mtu ninaongea naye. Sema ibada huathirika. Zaburi ile ya 103. Majeraha ya muda mrefu yanaua ibada kabisa. Kama kuna kitu Mungu anakosa kwa watu wake ni kuhudumiwa. Anahudumiwa kidogo sana. Kwanza kwa sababu ya haraka watu walizonazo, wakifika ibadani wanafika ibadani na masaa yao wameshapanga kwamba nitaabudu dakika 5, nitawili, nitaondoka.
Watu wakifika ibadani wanafika ibadani na masaa yao, wameshapanga kwamba nitaabudu dakika 15 nitaondoka, wengine nitaabudu masaa 2 nitaondoka. Siku Mungu anataka ibada ya masaa 12. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukifika mbele za Mungu ondoa haraka.
Amen.
Anayekuruhusu kuondoka ni yule uliyemjia.
Amen.
Ukija ofisini kwangu, huwezi kuja ofisini kwangu na haraka yako. Si unaelewa? Maana ukija ofisini kwangu na haraka yako, inawezekana jambo ambalo limekuleta ofisini litachukua masaa 3 kuongea. Sasa unajua unasemeshwa, unashauriwa, unaanza kuangalia sana, nakwambia okay, hebu nyanyuka nenda, hata kama jambo halijaisha. Lakini sasa unapotaka kwenda hospitali ili daktari akutibu, unaenda kwa daktari, unajiachilia kwa daktari akutibu kwa muda alionao. Akiamua akikwambia mwanangu urudi nyumbani lala kitandani, kwa hiyo unakataga. Unaenda unapima, unaambia haya kitanda pale. Wewe mwambie unajua daktari, hebu nisamehe sana kule nyumbani nilikuwa sijaacha vizuri, utaenda kwenye kitanda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda kwa Mungu pia acha kumpangia Mungu masaa. Mwambie Baba, nimekuja, ukitaka kuniruhusu ndani ya masaa 2 jina lako libarikiwe. Ukimaliza Maana penye ukame hakuna ibada. Ibada hutokana na ustawi wa ndani. Amen. Sema ibada ni matokeo ya ustawi wa mtu wa ndani. Kiwango umestawi ndani, unatafsiriwa ule ustawi kwa ibada ambayo tunaiona kwa nje. Yaani ukitaka kujua watu wakoje, wewe angalia saa ya ibada, angalia saa ya sifa, angalia saa ya nyimbo za kuabudu. Wengine kwenye sifa huwa wanajikumbushia. Kwa hiyo unaweza kuona mtu anacheza unafikiri ni kama anacheza mbele za Bwana. Sasa ukitaka kujua kwamba sio kwamba alikuwa anajikumbushia, angalia saa ya nyimbo za kuomba. Zile za pole pole. Ndio anatafuta kiti akae. Bwana asifiwe. Ili tumhudumie Bwana vizuri lazima tuwe na mioyo salama. Amen. Zaburi ya 103 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, E nafsi yangu umhimidi Bwana, na vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Unajua ni mtu anaongea na nafsi yake ambayo ina mgomo baridi. Huwezi kumwambia nafsi yangu muhimidi Bwana kama inamuhimidi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ikipata shida, neno himidi kwa mujibu wa kamusi, neno himidi maana yake ni shukuru, ni
Ni sifa au tukuzo kwa Mungu. Kwa hiyo neno kumhimidi Bwana ni kutoa sifa na utukufu kwa Mungu. Kwa hiyo anaposema e nafsi yangu umhimidi Bwana, ni kama anasema e nafsi yangu umshukuru Bwana. Maana yake ni kama anasema e nafsi yangu msifu Bwana, mpe Bwana tukuzo. Anasema naamu na vyote vilivyomo ndani. Kumbuka kule tulikotoka jana kwamba nafsi au moyo ukipata shida, kuna vitu vya kimungu vinapotea. Na vile vitu vikishapotea, vingine ndio vinashikilia ibada. Kwa hiyo vikipotea vile vitu na ibada inapotea. Wewe nikwambie, mtu yeyote mwenye moyo salama utasikia ndani yake hata kama haimbi, huku ndani kunaweza kukawa kunaimba nyimbo. Nyimbo zinaweza zikawa zinaimba ndani hata kama mdomo hauimbi. Anaweza akawa anaomba ndani hata kama mdomo hauombi. Kwa sababu moyo ni chumba cha maombi, ni chumba cha ibada. Sema moyo ni chumba cha maombi, ni chumba cha ibada na Bwana. Yeah. Moyo wako ni chumba cha maombi, ni mahali Mungu ameweka kama nyumba yake. Nyumba ya Bwana inaitwa nyumba ya nani? Nyumba ya sala. Ngoja nikwambie, mahali popote penye Mungu pana maombi, na mahali penye maombi pana Mungu. Ni ngumu sana kusema unatembea na Mungu na huna maombi. Kwa sababu Mungu akikaa mahali, moja ya kitu kinachomkalisha mahali ni maombi. Ndio maana akusema nyumba yangu itakuwa nyumba ya neno, alisema nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala. Japokuwa ili tumkaribie lazima na neno liwepo. Kwa lugha nyingine, kule kwa Mungu sala ni kipaumbele mahali popote Mungu anapokuwepo. Kuna mtu ninaongea naye na akaweka moyo pawe ni mahali pa sala. Moyo wako ni nyumba ya sala, ni mahali chumba cha sala, ni mahali Mungu anakaa, ni chumba cha ibada na Bwana, ni store ya hazina kwa ajili ya Mungu kutunza vitu vyake. Nachotaka nikuonyeshe ni kwamba ili uweze kumhimidi Bwana lazima nafsi yako iwe imekaa vizuri. Nimeongea na mtu mmoja. Nimeongea na mtu mmoja. Kwa hiyo ibada huathirika pale ambapo moyo umepata shida. Eneo lingine linalopata shida, hamu ya kula. Kuna watu hawana hamu ya kula, sio kwamba hawana hamu ya kula, stress zimezidi. Saa moyo umekaa vibaya kabisa, chakula huwa hakiteremkagi. Leo tunaenda kushughulika na wale watu ambao hawana hamu ya kula. Si unajua Biblia inasema kula na kunywa ni karama ya Mungu.
Kama Mungu akikubariki akupe na neema ya kula katika hivyo. Haleluya. Na hii ndio sababisha vidonda vya tumbo. Nisikilize vizuri. Ukiwa ni mtu unayeendekeza sana mambo ya uchungu, stress, msongo wa mawazo kila saa, kwa kadri unavyoruhusu hiyo hali ndivyo hamu ya kula huwa inapotea. Ngoja kwanza tusome kitabu cha Zaburi ya 102. Zaburi ya 102. Leo tunaenda kushughulikia madhara. Juzi na jana tumeshughulika sana na moyo. Leo tunaenda kushughulika na madhara. Haleluya. Kama kuna watu wenye shida, Mungu akawaponye. Zaburi ya 102 mstari ule wa 4. Anasema, moyo wangu umepigwa kama majani na kukauka. Naam, ninasahau kula chakula changu. Moyo umefanya nini? Umepigwa. Nini katokea? Sema akakauka kama majani. Yaani moyo ukipigwa ndani kunaingia ukame. Ukame wa kiroho ni matokeo ya moyo kupata shida. Kwa kadri moyo unavyopata shida, hali ya ukame itakuhamia muda sio mrefu. Na ukame ukishakuhamia, vitu vya kiroho haviendi tena. Vitu vya kiroho ni vya kulazimishwa. Lakini sio hiyo tu, anasema naam, ninasahau kula chakula. Moyo umepigwa. Unajua watu wengi hawajui. Mungu anasema ataishibisha nini? Nafsi yako. Sikiliza nikwambie, kinachosikiaga cha njaa sio mwili. Kinachosikia njaa ni nafsi. Kuna mtu nimeongea naye. Kinachosikia njaa ni nini? Ni nafsi. Njaa ni swala la hisia, na hisia huwa inakaa kwenye nafsi. Sasa mtu akipata shida, lile eneo la hisia ya chakula linakufa. Kwa hiyo unaweza kuambia chakula, kumwambia hebu rudisha chakula, sijisikii kula. Sio kwamba hana njaa huku. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa shida hiyo ya kushindwa kula hutengeneza tatizo namba 2. Hilo liko kwenye kitabu kile cha Methali 26. Methali 26. Usipoweza kula unatengeneza shida namba ya pili. Methali 26, nitasoma mstari wa 28, alafu nitasogea nitasoma mstari wa 22. Nianze kwanza na 28. Ulimi unenao uongo huwachukia wale uliowajeruhi. Nachotaka nikuonyeshe, ulimi unaweza ukajeruhi. Angalia lile jeraha mahali linaenda. Mstari wa 22. Maneno ya mchongezi ni kama vitoweo, nayo hushukia pande za ndani za tumbo. Hayo maneno huwa yanashukia wapi? Ndani ya nini? Ya tumbo. Kwa hiyo ndio maana mtu akisikia neno ghafla anasikia kama tumbo linamkata. Ukikutana na neno gumu unasikia mpaka huku tumboni kumepata shida. Unapokutana na jambo gumu au unapokutana na maneno ambayo sio salama sana kwako, Moja ya eneo linaloathirika bila wewe kujua ni tumbo lako. Na kwa sababu yale maneno yanaenda yanaharibu mfumo wa tumbo, hamu ya chakula inakosekana. Ndipo pale mtu anashindwa kula. Sasa elewa, kwa sababu ya ile hali iliyoingia kwenye tumbo, mwili unatengeneza nyongo ya kupita kiasi. Na nyongo sasa inaenda inatiririkia kwenye utumbo. Na ikitiririkia kwenye utumbo ikikosa chakula, nafikiri inafanya nini? Hivi kuna mtu ninaongea naye? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo watu wengi wenye vidonda vya tumbo, kama sio kufunga ni stress. Yaani ni haya maeneo mawili tu. Ukikaa bila chakula utapata vidonda vya tumbo, na ukiendekeza stress utapata vidonda vya tumbo. Kwa hiyo dawa ya vidonda vya tumbo, moja pamoja na kula vile vitu ambavyo utaagizwa na daktari, moja, jua kubalansi mawazo yako. Usiruhusu mawazo ambayo yataendelea kuongeza maumivu juu ya maumivu. Baada ya muda utaona vidonda vya tumbo vimenyamaza. Ninaongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa kuna watu wanakaa na vidonda vya tumbo vinachimbika mpaka vingine vinageuka kuwa kansa. Hali ya moyo inaweza ikaharibu hali ya afya yako, ni pamoja na tumbo lako. Mungu wetu asifiwe sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ili uweze kuwa salama, lazima uwe na moyo salama. Leo tutaenda kwenda kuomba. Leo sio kama nafundisha, ni kama nakuelekeza. Leo tunaenda kuingia kwenye maombi, na sehemu kubwa ya maombi tunaenda kuomba kushughulikia madhara. Amen. Tunaenda kuanza kwenye madhara ya ibada na Bwana. Ule moyo wa ibada ulioondoka, ile neema ya ibada iliyoondoka, ile hali ya kupigwa moyo na ukaingia kwenye ukame wa ghafla kiroho, ukashindwa kuomba na kufanya vitu vingine vizuri kwa viwango kiroho. Tunaenda kwenda kumkaribia Bwana kwa ajili ya hilo eneo kwanza. Haleluya. Haleluya. Moyo wako ukishakuwa connected na Roho Mtakatifu, ibada ni kitu kinatiririka chenyewe kutoka kwa Bwana. Ila wewe ni chombo cha ibada, anayekupa ibada ni Bwana. Amen. Anayekupa ibada ni nani? Ni Bwana. Na Bwana yuko ndani yetu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ili kutupa ibada yake. Nimemaliza kuongea, sasa karibu kwenye maombi. Amen. Nimekuwa nikipata shuhuda za watu ambao Mungu amewasaidia kwenye haya maombi. Namshukuru Mungu kwa kile anachofanya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa utaimba bila waimbaji, kaeni tu, kaeni tu. Haleluya. Basi jiachie kwa Bwana, tukaingia mbele za Bwana kwa ibada ya kumkaribia Bwana ili akagange mioyo yetu na akarudishe roho ya ibada, akarudishe moyo wa sifa, akarudishe moyo ambao utamhudumia Bwana kwa viwango Bwana anataka umhudumie. Haleluya. Arudishe moyo ambao unaweza ukaimba hata nyimbo za Bwana ukiwa usingizini. Ukishakuwa connected na mbingu, chochote chaweza kutokea wakati wowote. Iwe umelala, uwe macho, chochote chaweza tokea. Elewa, nafsi yako huwa hailalagi, roho yako huwa hailali. Wewe ukilala unalala mwili, roho yako iko mbele za Bwana. Ndio maana unaweza ukawa uko kwenye maombi, uko kwenye usingizi, na uko kwenye usingizi unaomba.
Na saa nyingine mpaka unaamka damu na nyama unaendelea kuomba. Saa nyingine unaomboleza kwenye ndoto mpaka ukiamka unaomboleza. Roho yako huwa hailali. Kama vile Mungu hana usingizi, ameumba roho isiyo na usingizi. Haleluya. Usingizi wa mtu huko mwilini, rohoni huwa hamnaga usingizi. Tunakuabudu, tunakuwa tunakuwa abudu. Baba tunakuwa Jesus, tunakuwa mokorakasita, tunakuwa abudu ewe Mungu. Elewa, Roho wa Bwana yuko mahali hapo kukusaidia. Kwa hiyo ninaomba usimuone jirani yako, usione aliye kulia wala aliye kushoto. Hasa hii saa ya kuabudu ni saa ya muhimu sana. Wacha Roho wa Mungu akakae kwenye kiti cha moyo wako, akaabudu pamoja na wewe, akaabudu pamoja na roho yako. Wacha Roho wa Bwana akalete uvuvio kwenye eneo lako la kumwabudu Bwana. Ghafla unaweza ukaona nguvu za Mungu zimekufunika. Roho wa Bwana akabadilisha ibada yako kabisa. Tunapomkaribia Bwana kwenye wakati kama huu, ni wakati tu wa wewe kujiachilia. Maana utajua Bwana atakutokezea wakati gani, wakati wa kuomba au wakati wa kuimba. Bwana atakutokezea wakati wowote vile anavyotaka akutokezee. Lakini elewa, Mungu anataka kurudishia ile ibada. Kama kuna kitu Mungu anataka kwa watu wake ni ibada. Roho ya ibada na ikarudi ndani yetu, tukamwabudu Mungu na kumhudumia Mungu katika roho na kweli. Ile kweli ambayo ni roho wa Mungu, na akasimame sasa na akatawale ibada yako mbele za Bwana. Akakupe test ya ibada ambayo ikifika mbele za Bwana, Bwana anasikia harufu nzuri ya manukato. Kuna watu wengine ibada zikifika mbele za Bwana zinakuwa kelele, lakini kuna wengine zikifika zinakuwa harufu ya manukato. Kama Paulo na Sila walimsifu Bwana, Bwana akaja. Kwa nini wewe usimsifu Bwana, Bwana akaja? Unapomgusa Bwana kwa sifa, Mungu naye anakugusa kwa uwepo wake. Jaje kwa Bwana bila kumwangalia aliye kulia wala aliye kushoto. Tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuwa mokolarabasita. Baba tunakuwa, Baba tunakuwa, budu tunakuwa, mokorobosa makalarabus. Baba tunakuwa, Baba tunakuwa, budu tunakuwa, abudu ewe Mungu. Hallelujah. Baba tunakuwa, mokorobos tunakuwa, budu tunakuwa, abudu ewe Mungu. Oh, tunakuwa, Baba tunakuwa, budu tunakuwa, abudu ewe Mungu. Baba, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu Kama wewe ewe Mungu. Oh Baba hakuna, oh Baba hakuna Mungu. Oh! Hey Baba hakuna Mungu kama wewe Mungu. Ah, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu. Oh, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu. Baba pokea sifa, heshima, pokea sifa na heshima, pokea sifa. Haleluya! Ishakabobos. E Baba pokea ana heshima, pokea sifa. Ona heshima, pokea sifa. Hana heshima. Haleluya. Baba nasema, Baba nasema, Orobos. Baba nasema, oni asante. Baba nasema, Baba yangu nasema, oh Baba nasema, ni asante. Pokea sifa asa, pokea utukufu asa. Oh Baba nasema asante. Tunakuabudu, oh tunakuheshimu. E Baba twasema oni asante. Kujisikia kujimimina kwa Bwana, jiachie kwa Bwana. Omba jambo moja tumwambie Bwana, nimiminie ile neema ya ibada ndani yangu. Mwambie, ninaomba Bwana nitengenezee madhabahu ya ibada. Kama umekuja na ile sadaka yako, omba nayo. Kama umekuja na ile sadaka yako ya maombi, wakati ukiipeleka madhabahu ya moyo wako mbele za Bwana, leo Mungu anaenda kukupa wingu la ibada, wingu la kumsifu Bwana. Moyo wako utakuwa unaimba sifa za Bwana. Iwe umelala utaimba sifa za Bwana. Makaraka baburuku sekereka baburusita. Baba, nainua moyo wangu, moyo wangu ni mahali pa ibada na wewe. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo, moyo, moyo wangu, nakupa moyo. Moyo ukiharibika, ibada yangu na wewe imeharibika. Roho yangu haiwezi kukuabudu kabla moyo haujakaa sawa. Moyo ndio unaokukaribia Bwana.
Moyo ndio mahali pa wewe kukaa ili kupokea ibada yangu. Naomba moyo, nakuletea moyo. Inua ibada yako mbele za Bwana. Mwambie Bwana, niumbie moyo wa ibada. Mwambie Bwana, rudisha ibada yangu ya viwango vikuu na wewe. Mwambie Bwana, natamani nikuabudu, nikuhudumie katika roho na kweli. Baba, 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 moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu umepoteza ibada, moyo wangu umepoteza ibada, mioyo yetu imepoteza ibada, mioyo yetu haina ibada ya kweli. Oh, Rabasi, naomba nipe moyo wa ibada, nipe moyo wa ibada nikuhudumie Bwana, nipe moyo wa ibada nikuhudumie. Nipe moyo wa sifa, nipe moyo wa sifa nikuhudumie. Ulimpa Daudi moyo wa sifa na akakuhudumia sana. Sifa ukaka wanyofu wa moyo. Nipe moyo mnyofu mbele zako. Mora Baba, nafsi yangu acha imhimidi Bwana, nafsi yangu muhimidi Bwana, nafsi yangu muhimidi Bwana. Zitangaze fadhili zake na usisahau fadhili zake. Amekunyima nini wewe moyo? Amekutendea mangapi wewe moyo? Moyo mtukuze Bwana. Leka mama rakabosete lere baborika babilindere babosoko yalaraki babose ini makilo bosiliki bobori debosilari tebose yanda boriki sikaba boresete bosiri dikati bobos Yakababa boserete babosikiti bisete kabo hili kaburi musite bosi. Tuna ibada zilizo kame ambazo hazina uwepo wako. Tunaomba usiuone uwepo wako Bwana. Tupe moyo wa kuvuta uwepo wako. Tupe moyo wa kuweza kuvuta uwepo wako wakati tukikuabudu. Wenye moyo safi watakuona Bwana. Wenye moyo salama watakuona Bwana. Ninaomba moyo salama kwa ajili ya ibada. Rudisha ile roho ya ibada ndani yangu. Rudisha ile roho ya ibada ndani yangu. Baba, unawatafuta watu wa kuabudu waweze kukuabudu katika roho na kweli. Unatafuta ibada za watu wako. Baba, usingetafuta kama zinapatikana kirahisi. Kinachotafutwa maana yake hakipatikani kirahisi. Bwana, ninaomba mioyo Yesu ikawa imepatikana mbele zako kwa kuabudu, e Bwana. Mokorili kaborinde seki barusita olirika waboreke mama sikilorosi makisite ikila barindo sokoto. Mwana wa Mungu, hakuna mahali pa maana kama ibada na Bwana. Vingine vyote iwe ni nyongeza, ibada na Bwana ni mahali pa muhimu sana kwako. Ukishindwa kumwabudu Bwana, umeshindwa kitu kikubwa sana kiroho. Moyo wa ibada, moyo wa ibada, Moyo wa ibada, madhabahu ya ibada. Baba, tunaleta madhabahu ya ibada. Tunaleta madhabahu ya ibada. Fufua ibada yako, fufua ibada yako. Fufua ibada, fufua ibada. Fufua ibada yako ndani Yesu, fufua ibada. Tulalapo tukusifu, tuamkapo tukusifu, tutembeapo tukusifu, kila saa tukusifu. Oh, shekete kapakakata. Reke shekete bakorosata. Hebu tamani kuigusa mbingu. Tamani kuigusa mbingu. Tamani ibada yako iiguse mbingu, imguse Baba. Mungu aguswe na ibada yako. Makarabindere kariburi sakababurusi rikababuse karina masikotobosita yesete boso karisiti manda borosete rikabasoto rimasi kabarindo soto Ura baba shekerere bebe. Simama tena kwa miguu yako sasa. Simama tena kwa miguu yako. Ukiroho wa mtu upimo na ibada. Leo Mungu ameiachilia roho ya ibada ili tusaidie kumwabudu katika roho na kweli. Liko wingu la ibada leo. Liko wingu la ibada leo. Liko wingu la ibada. Likamate tu uondoke nalo. Mungu anaondoa ule ukame wa ndani. Anaenda kukumwagia maji lile shamba lako la moyo wako lili liweze kumwabudu, liweze kutoa mazao ya ibada, mazao mazuri ya kumhudumia Bwana. Iko nguvu ya kuabudu, iko nguvu ya kuabudu. Roho Bwana ameruhusiwa atusaidie leo. Na wakati akikusaidia ataenda moja kwa moja kwenye madhabahu ya moyo, mahali pale ibada inapoanzia, mahali pale ambapo ibada huwa inatiririka, mahali pale ambapo roho yako inapata connection. Makalarasata lekekekelelele babababosa. Liko wingu la ibada, liko wingu la ibada, likamate tu, likamate tu, siache likakupita, likamate uondoke nalo. Limeruhusiwa likuhamisha hatua moja ya ibada kwenda nyingine. Mungu ni Mungu wa ibada. Ukiondoa ibada umemwondoa Mungu. Mungu ni Mungu wa ibada. Hukaa juu ya sifa za watu wake. Orokobobosakata.
My Lord. Pokea roho ya ibada, pokea roho ya ibada, pokea roho ya ibada. Hebu sema maneno haya, sema Bwana Yesu, ninakuinulia madhabahu ya ibada. Ngoja nikwambie kitu usichokijua, na watu wengi hawajui hicho kitu. Yesu akiingia ndani yako hakai kwenye roho yako, anakaa kwenye moyo wako. Ndivyo Waefeso anavyosema, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Kristo akiwa ndani yako hakai kwenye roho yako, anakaa kwenye moyo wako. Na akikaa pale kwenye moyo, anavuta roho yako ije imwabudu Bwana kwenye moyo. Kwa hiyo moyo ni madhabahu, mahala ambapo roho Bwana anamkaribisha roho yako sasa ili kumhudumia Bwana. Sema Bwana, nakuinulia madhabahu yangu ya ibada. Rudisha nguvu ya ibada. Rudisha neema ya ibada. Nirudishe ile neema ya kukuabudu, na izidishe sana ndani yangu. Inua viwango vya kukuabudu. Nikuabudu kwa viwango vya juu, kwa viwango ambavyo nitakuhudumia na wewe uridhike. Weka ndani yangu viwango vya kukuhudumia. Natamani niwe chombo cha pekee mbele zako. Ibada yangu na iwe harufu nzuri ya manukato. Ibada yangu na ikupendeze kati ya ibada zinazokupendeza duniani. Ninakuinulia madhabahu ya ibada. Ninakuinulia madhabahu ya ibada. Ninakuinulia madhabahu ya ibada. Kama imevunjika ijenge tena Bwana. Shababos. Jiachie tu kwa Bwana. Bwana anashughulika na jambo la ndani sana la kiibada ndani yako. Ukiweza kumfanyia Mungu ibada, utumishi ni mrahisi. Ukiweza kumfanyia Mungu ibada, baraka ni kitu rahisi. Ukiweza kumfanyia Mungu ibada, kuisikia sauti yake ni kitu rahisi. Ibada ndiyo kivutio. Ibada ndicho kitu kinamvuta Mungu. Kuabudu katika roho ni kivutio kikubwa cha Mungu. Ndio maana kwenye kitabu cha Zakaria akasema wale wasioabudu mvua haitanyesha kwao. Wacha mvua ya Bwana ikanyeshe kwako kwa sababu unamwabudu Bwana. Wacha ile mvua ya ibada ikakunyeshe. Wacha ile mvua ya ibada ikanyeshe kwenye maisha yako. Huwa kuna mvua ya Bwana inaambatana na ibada.
Huwa inafunguka wakati ibada katika roho na kweli inafanyika. Ibada huwa Mungu hatumi malaika, huwa anakuja mwenyewe. Ukaa juu ya sifa za watu wake. Lakarakabakasakata rekechekabakosokoto. Woo. Woo. Bwana anatengeneza ibada ya pekee ndani yako. Bwana ana kiu sana na ibada yako. Kuna watu Mungu amewatafuta muda, ana kiu na ibada saa. Wacha Bwana akupaka hayo mafuta ya ibada na yeye. Uria karaka babo seketetere bakolorobosi. Mokorokosita. Mekerekesita. Wasaili sifa za moyo wangu na kuabudu, umeniumba ni kuabudu na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu, e Yesu wastahili. O sifa za moyo, o Baba la kuabudu, wewe uliniumba ni kuabudu, pokea sifa na kuabudu. E Mungu oh, na kuabudu wewe Bwana. Ni nani kama wewe wastahili ele sifa za moyo wangu na kuabudu wewe uliniumba ni kuabudu, pokea sifa na kuabudu. Oh, e Mungu wangu, na kuabudu Bwana wangu. Ni Bwana wa mabwana wastahili ele sifa za moyo wangu. Oh, na kuabudu Bwana uliniumba ni kuabudu, pokea sifa na kuabudu. Oh, e Mungu wangu, oh, na kuabudu, nani kama wewe? Ye uinuliwe mwamba wastahili hele sifa za moyo. Oh, na kuabudu wewe uliniumba, Bwana wa Mabwana na kuabudu. Oh, e Mungu wangu na kuabudu, uhimidiwe Bwana. Hebu sema maneno haya mbele za Bwana. Simama tu kwa miguu yako kama unaweza kusimama. Kwa mtu wa rohoni hakuna kitu kitamu mbele za Bwana kama ibada. Hakuna kitu kizuri kama ibada na Bwana. Hakuna kitu kinachomleta Mungu karibu na wewe, akusemeshe, ajifunue kwako na akubariki kama ibada. Miungu yote chakula chao ni ibada. Na Mungu mtakatifu ana wivu na ibada. Na ana wivu na yule mtu mwenye uwezo wa kumwabudu ibada yenye kumgusa. Ndio maana Daudi alipokuwa mbele za Bwana akimwabudu Bwana, mke wake akamdharau. Mungu alimpa adhabu yule mwanamke ya kutokuzaa. Saa mtu akiwa kwenye ibada, Mungu yuko makini sana na huyo mtu. Tafuta ibada yenye kumfurahisha Bwana. Tafuta ibada yenye kumgusa Bwana. Na ibada haiwezi kumgusa Bwana bila kuunganishwa na Roho wa Bwana. Sema maneno haya, sema: Roho Mtakatifu, karibu kwenye ibada yangu siku zote. Unganisha roho yangu na wewe mbele za Bwana, mbele za Baba, ili nipate kumwabudu. Uwe partner na roho yangu katika eneo la ibada. Ivuvie roho yangu kwa kiu ya ibada. Ipe roho yangu neema ya kumfikia Baba na kumwabudu. Moyo wangu ni madhabahu yako, mahali ambapo wewe unakaa ili kufanya ibada na roho yangu. Karibu sasa Roho Mtakatifu, karibu na utukufu wako, karibu na neema yako, karibu na uwepo wako. Nipake mafuta ya ibada, nipake mafuta ya ibada, nipe mafuta ya kumhudumia Baba. Inua viwango vya mafuta ya ibada ndani yangu, na akupake mafuta ya ibada katika jina la Yesu. Roho Bwana na akupake mafuta ya ibada katika jina la Yesu. Akupake mafuta ya ibada, akupake mafuta ya ibada, aongeze mafuta ya ibada. Hata kama wewe ni mtu wa ibada, bado kuna mafuta mengine ambayo hujayafikia. Bwana akuinue kwa level nyingine ya mafuta ya ibada na Bwana. Makarakaboseta morakabarakaposoto rekekaposoto. Wacha Mungu apendeze na wewe kama Enoko, ashuke mbinguni aje atembee na wewe tu huku duniani. Haijalishi wako watu bilioni ngapi, unaweza ukamvuta Mungu na akashuka kwa ajili yako na akatembea na wewe. Ushaparaka tete. Ndio huo upako uongezeke juu yako. Pokea huo upako, pokea huo upako. Makata ta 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 ta. Retetetetetata. Rotototototo.
Wacha wingu la ibada likuatamie mwana wa ufalme. Ilo wingu likuinue, likufikisha kwenye viwango vya juu vya kuabudu. Iondoe kuabudu kwa mazoea. Usimwabudu Mungu kwa mazoea. Usimwabudu Mungu kwa mapokeo. Mwabudu Mungu katika roho na kweli. Morerere baba baba sata. Makandiririse. Saa ingine unaweza ukafunikwa na wingu mpaka kuanza kuimba kwa roho. Unasifu kwa roho. Sio tu kunena kwa lugha, pia kuna kusifu kwa lugha. Unaweza ukasifu kwa lugha za mbinguni. Hiyo neema na iongezeke juu yako mpaka ufikie stage ya kusifu kwa lugha za mbinguni, kwa lugha za malaika. Lugha sio tu kunena, hata na kuimba. Unaweza ukaimba kwa lugha. Kama kuna kunena kwa lugha katika maombi, kuna kunena kwa lugha pia katika sifa. Ndio maana hakunaga mtindo maalum wa kuabudu. Ibada ni swala la mtu ndani. Hakuna mtindo maalum wa kushikilia kwamba tunamwabudu Mungu hivi tu. Mungu ana staili mpya kila itapo leo tukifika mbele zake. Sheka papa sata. Roho Bwana, tupe staili tofauti tofauti za kumhudumia Baba. Tupe namna tofauti za ibada mbele za Baba. Tupe zile namna za ibada zinazofurahisha mbinguni. Melelelelelele bosoto. Roho ya ibada, roho ya ibada na iatamie moyo wako kwa ajili ya ibada na Bwana. Daudi anasema nitaamka alfajiri na mapema nami nitakusifu. Mara kasito, mari kasita. Bwana, tujaze na roho ya ibada, tufunike na roho ya ibada. Thank you Lord. Mambo mengine yote hutiririka kutoka kwenye ibada na Bwana. Mambo mengi hutiririka kwenye ibada na Bwana. Mungu atakusemesha mambo mengi sana wakati wa ibada na yeye. Ndio maana Biblia inasema wakina Paulo wakamfanyia Bwana ibada na kufunga. Katikati ya ibada Roho wa Bwana akanena. Makarabo soto.
Abudu Baba, oh, naliabudu jina lako. Oh, hakuna Mungu kama wewe. Oh, e Baba, oh, e Baba, nakuabudu Baba. Oh, naliabudu jina lako. Oh, hakuna Mungu kama wewe. Ah, yeah, oh, nakuabudu Baba. Oh, naliabudu jina lako wewe. Oh, hakuna Mungu kama wewe. Ah, oh, eh, eh, Baba. Oh, eh, Baba. Oh, eh, Baba. Ah, oh, eh, oh, eh, Baba. Oh, oh, Baba. Eh, Baba. Ah, oh, eh, oh, nakutukuza Baba. Oh, nalitukuza jina lako. Oh, hakuna Mungu kama wewe. Oh, eh, oh, uhimidiwe Baba. Oh, lihimidiwe jina lako wewe. Oh, hakuna Mungu kama wewe. Ah, oh, eh, eh, Baba. Eh, Baba. Eh, Baba. Ah. Thank you, Lord. Moyo wangu kwako, moyo wangu kwako, nakupenda kuliko chochote. Hallelujah. Nakupenda Bwana, nakupenda sana Bwana Yesu, nakupenda. Moyo wangu kwako, moyo wangu, moyo wangu, oh, nakupenda kuliko chochote. Nakupenda Bwana, nakupenda, oh, nakupenda Bwana wangu, Bwana Yesu, nakupenda. Oh, moyo wangu kwako, moyo Oh, moyo wangu kwako nakupenda kuliko chochote, nakupenda Bwana, nakupenda, oh, nakupenda Bwana Yesu, nakupenda. Roho Bwana, asante. Karibu kae. Thank you, Lord. Mokarakasa. Oria masoto. Utamu wa ibada ni uwepo wa Mungu. Uzuri wa ibada ni bubujiko kutoka ndani. Kuabudu nje ya uwepo wa Mungu, ibada inakuwa kama adhabu fulani. Lakini ibada wakati imefunikwa na wingu la Mungu, hakuna mahali patamu kama hapo. Tunafika karibu na mwisho. Naomba chukua sadaka yako tukamshukuru Bwana. Dalili ya moyo uliopona ni ibada. Kiu ya ibada huumbika sana ndani ya mtu mwenye moyo salama. Mungu aliye hai, asante kwa kuponya eneo letu la ibada na wewe. Asante kwa kufinyanga upya madhabahu yako ndani yetu. Asante kwa kuviinua viwango vya kukuabudu ndani yetu. Asante maana roho ya ibada itatutembelea tukiwa kwenye miji yetu. Popote utakapokuwa, iwe ni makazini, utaona lile wingu la ibada limekuja na sisi tunaanza kukuhudumia. Naomba ili wingu lisikatike, e Bwana, liendelee miaka yetu yote duniani. Wacha tukusifu, wacha tukuabudu, wacha tukuhudumie popote pale ambapo utahitaji ibada yetu. Tumekuja na shukrani zetu. Asante kwa kila nafsi nayo kwenda kutoa sadaka hii, ukatubarikie, usitupungukie. Na waweka pia watoto wako mikononi mwako waondokapo mahali hapa, mkono wako mwema ukawe pamoja nao. Jaliza nyumba zao, jaliza kazi zao, wabariki kuingia, wabariki kutoka, wabarikie na usiwapungukie, katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu utoe sadaka yako na Mungu wa neema akubariki. Tuonane tena kesho saa 10.
Tusikie.